Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello our everywhere people, thank you so much again for tuning in into True K TV. Na huwa tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Leo pia nimepatikana huku kwa sababu ya mashughuli mingi. By the way, niliona jana nikiintroduce kuna mtu alisema ati Jia yuko busy, hapendi mambo ya wanawake. It's not like that. Unajua saizi kuna mambo mingi ya kushughulikia, kuna DNA. That's a very long process kwa sababu samples ziokotwe zipelekwe and lazima kuwe hapo, lazima hawezi achia mtu mwingine juu hakuna mtu mwingine anaweza aminika kwa hiyo kitu, so lazima akuwe hapo kuokota samples and make sure they are the right ones zenye ameitishwa na azipeleke na aziokote yeye mwenyewe. Haezi tumana aseme niletee niletee, so lazima azicollect yeye mwenyewe azifikishe penye huwa anapeleka, then pia akuwe hapo. That's why ameshikana shikana kidogo. Nimeambiwa kuna wageni wanakuja kunitembelea but si ati nawaogopa but juu niko peke yangu I feel like fearing them kwa sababu nimesikia kuna mgeni mwingine mmoja na Ruth na we najua tujaionana na Ruth, so leo ndo tunakuja kuonana na yeye. Namuonanga tu kwa TV, namuonanga Viusasa kuja na yeye, alafu tena huku stima zimepotea, kila kitu haiko sawa leo, stima zimepotea, vitu zangu hazina moto, so in case naweza zimikiwa katikati, mta adhere na the situation. Nilikuwa nimeambiwa kwa hapo chini, sijui kama nimetuma Shabana wafungulie, sijui kama amefika.
Ndio uangalie.
Eh, niangalilie.
Amefika.
Hai. Na wasikuwa amenini mtoto.
Mam, kuja. Hii ndio ile ofisi yenye tunashindiaga kuambia watu wanaletanga makesi hapa, imagine.
Niko hapa. Hapa ni kwa chief na sioni kama ni kwa chief.
Hapa ndio wanashindiaga kuja watizi. Oh, ye, ye, ye. Hapa ndio kuna kwanga na kelele, mam.
Hapa ni kama kwa nyumba ya mtu, hapa sio kwa chief. Sasa mnaleta kesi wapi?
Kwanza huyo Jay ako wapi leo na wewe umekuwa eh?
Hayuko, so mkae kwanza mseme nini imewaleta.
Tukae nini?
Tukae tufanye nini?
Eh?
Nataka niambiwe.
Wako wapi hawa watu? Kwanza huyo Ayubu hajafika hapa. Tunashindia kumpigia amekaa akikaa amechelewa kwa ajili ya nini?
Mwambie harakishe, niko hapa leo namngojea.
Huyu ndio mamangu. Nashindianga kusema mlikuwa mnafikiria sitamleta, nimemleta leo.
Leo nimekuja. Huyu ni msichana wangu.
Eh. Eh, na hakuna kitu chenye mnaweza sema.
Huyu ni msichana wangu. Na kila kitu yote naweza sema leo.
Lakini mam, kwa heshima.
Mama, imagine wana saa yote wanashindia kunishambulia, wanashindia sijui shida yao ni nini.
Waambie wakuje hapa leo niwasikie.
Kwa heshima tu ungeketi chini ndio useme.
Sitaketi, niketi nifanye nini? Nangojea huyo Ayubu.
Huyu Ayubu anakuja hapa sijui hata wamesha sijui kuchukua na watoto wangu, sijui shida yao ni nini.
Mimi hata simjui, mimi simjui.
Eh? Leo mtakiona. Kwanza leo venye tumekuja na mamangu mtakiona, si ndio mama?
Niko hapa, mwambieni harakishe.
Eh, akuje hapa. Wanashebuka kwanza mama. Wanashindia kushindia kusumbua hapo hapa. Ati sijui nani anaitwaje huyo?
Mimi nataka bodi basi, sitaki huyo Ayubu.
Ayubu hata mpaka na Ayubu ni nani sasa? Mtu hata hana pesa.
Ayubu ni nani na hata hakuna kitu amenisaidia nayo.
Anafikiria hey.
Mimi simjui.
Hebu namtaka akuja hapa anashindia anashindianga kuona kama hey.
Harakishe. Hata mpigie simu, mwambie harakishe.
Ayubu mga. Eh, anafaa kuharakisha. Sasa mnaendeleaje huku?
Si tunaendelea salama vile mnatuona. Sasa mimi nashangaa mnakuja na kelele aje?
Eh.
Hata mngenisalimia.
Tunakujanga hivyo, kumbe kwani hujai kuwa hapa by the way, si ndio?
Hata mnakuja mnasalimia mtu mnajua ameshinda
Ndio
Ah, salamu za
aje.
mfanye nini?
nini?
Lazima usalimiwe.
Salamu za nini? Sisi hatuna haja.
Mimi naambiwa nakuja kwa chief, sioni.
Ama tuko na haja na salamu? Hakuna haja na salamu ama ni aje?
Hakuna haja.
Kwanza huyo Ayubu akuja hapa anajishikianga, sijui saa yote anajisikia sijui nini.
Harakishe, niko hapa leo. Hakuna mahali naenda na sina haraka.
Hmm?
Sasa Ruth, mama kuleta mama yako na hata si ungemleta hata na upole.
Ah, mamangu kwanza mnaniona si venye like mother like child.
Leo mtajua mimi ni nani.
Mimi ndio huyu ndio mamangu na mimi unaona venye nakuanga, mamangu ni more fire.
Hata mnafanana naona.
Eh, tunafanana, hakuna kunini. Ngoja huyo Ayubu akuje leo hana bahati.
Harakishe.
Hmm?
Niko hapa.
Mam, ashaninyang'anya watoto venye nilikwambia.
Wajukuu wangu.
Alikuwa anashindia kusingizia sistangu. So ulimuona amekuja nyumbani, anashindia kumsingizia, sijui ho sistangu nini ni mbaya, sijui nini anamtaka.
Hata mimi simjui, mimi simjui huyo Ayubu.
Hmm?
Nataka hao wajukuu wangu anaweza leta hapa niwaone.
Wakati tulikuwa na yeye, si alikuwa anashindia kupiga piga simu.
Kunipigia simu mara kumefanyika hivi, mara mama hatuna chakula. Mimi nafaa nimsaidie ama Najua niko na shemeji ako afadhali, lakini ni shida na makelele kila wakati.
Hey, kelele saa yote.
Mi simtaki.
Anataka just imagine mtu amekaa asaidiwe na mama. Kivipi? Mwanamke ni kutoka.
Na ni yeye anafaa anisaidie.
Mwanamke ni kutoka mama. Mtu ikishindikana mimi naenda kivyangu.
Inafaa hiyo.
Eh, kwanza mama hata yeye amtambui, anatambua Boniface.
Mi simjui.
Eh.
Lakini mam, nikuulize, nani alikuja kwako akakuchukulia msichana?
Awacha kuniambia, kuniuliza maswali. Juu walikutana na wakaenda, mi nilikuwa naona ni afadhali, lakini nimeona ni shida.
Eh.
Saa zote ni simu.
Mama wangu anatambua Boniface. Anatambua Boniface.
Afadhali huyo jamaa amenisaidia kutoka mbali.
Hadi mpaka amepea sistangu pesa akaenda shule, eh?
Hata hii urembo yote nimefanyiwa na Boniface.
Eh.
Kwani
Yeye hata hawezi tumia mama pesa kazi yake.
saa zote ananiambia mamu nitumie soo mbili mamu, hata hapa nyumba inafungwa.
Oh, oh, oh. Eh? Ungwa.
Kwani ni mimi nafaa nimsaidie?
Au unajua sio una form side, lakini shida si ya
Pia nini?
Shida si nini? Mwanaume ni pesa obvious.
Mwanaume na hata mimi najua mwanaume ni pesa.
Kama hawezi tafuta pesa ata expect utoe. Eh?
si ameng'ang'ana kutafuta mpaka alikuwa Tanzania akitafuta pesa, si hata
Hakuna cha mna hiyo.
Alikuwa Tanzania lakini pesa gani hiyo?
Alienda Tanzania kufanya nini?
Alikuwa na expect haya, kuna hiyo familia yake alikuwa na expect kama anaweza tulisha sisi, anaweza tusaidia kivipi? Tu pesa hata penyewe.
Tangu aende Tanzania hakuna kitu ametuma.
Mwanaume maskini hana pesa hadi atafute pesa hii.
unajua heri hiyo pesa ya Ayubu, unajua penye imetoka. Wewe unajua Boniface anatoanga wapi pesa?
Kwa nini nisijue? Baadhi ako na pesa mingi sana.
Hata haina shida, pesa itolewa mahali inatolewa.
Mimi ni mke wake, lazima nijue. Hmm?
Lakini huyu msichana wangu nataka akae maisha ile anataka.
Maisha mazuri eh.
Pia mimi nikule na nikunywe.
Yeah.
Ni sawa, kuna mzazi mwenye anaweza taka mtoto wake aende ateseke.
Eh, ni ukweli.
Lakini kuna ile huyu Boniface ako na mke, unajua hiyo kwanza?
Mi sijui.
Hujui kama Boniface ako na mke?
Mi sijui, najua huyu msichana wangu.
Huyo alikuanga na yeye mama, huyo alikuanga na yeye before, hata huyo hana maana, hata ampendangi.
Huyo ni kama alienda.
Eh. Alikuwa na yeye before. Eh, huyo ni nini sasa, mke mgani huyo anakaa hivyo, hata aende na huko.
Aliona huyu msichana wangu vile mrembo, akaamua ni huyu.
Hmm? Eh?
Alimuona na huyo Boniface ako na mke na watoto pia anafaa washughulikie.
Watoto, si huyo mwanamke alijifanya hapo watoto wake wanakaaje? Anajifanya anakuja anabeba watoto, anaenda akaenda, si tulimnyang'anya watoto wake.
Akaenda.
So huyo Ayubu anaenda kumsaidia kwanza, hata sijui ni mwanaume anakaaje, anaenda kuingililia familia ya watu huko.
Unaona? Sasa unaniambia aje? Mimi hata simujui.
Ungekubali kweli kwa ungebu jiweke kwa kiatu huyo mwanamke.
Hatumharibi. Yeye alikuwa before, alikuwa before.
Hakuna.
Kwanza yeye ndo alichezea mume wangu tukiwa na yeye ndani. Tukiwa na Boniface aliingililia familia yetu.
Wewe Boniface akikujia alikwambia ako na mke?
Hapo alikuniambia hiyo, si tulipanga, yeye hakuwa ameniambia, aliniambia hapa tu.
Hiyo ni yao na bibi yake, na hii maisha ni ingine.
Tulishamaliza hiyo kesi ya hakuniambia kabisa.
Maisha ni upya.
Kwa nini hakukwambia? Kwa sababu hakuwa anataka ujue ndio muache.
Lakini alikuja kunionyesha baadaye.
Ndio?
Eh, hakuwa anataka kunijua obvious.
Kwa nini hakuwa anataka ujue?
Juu ananipenda. Na alijua obvious ni akiniambia nitamwacha. Lakini nilikuja kujua na akanielezea, akanipa pesa nikanyamaza mimi. Juu napenda pesa.
Na nikakaa hii maisha niko nayo, akaniambia mamu tulia.
Pesa ndio tunaishi juu ya pesa.
Ukiolewa na Ayubu alikuwa na pesa?
Ayubu hakuwa na pesa, alikuwa tu okay, tuseme alikuwa hakuwa na ile pesa mingi, alikuwa na
Ukamkubali?
Ile kidogo kidogo ya kupangaiza.
kidogo kidogo tu. Tulikuwa tuna
Lakini ali afford kwenda kukutoa kwenu, si ndio?
Sasa ikakuja venye tumepatana, akakuwa tu hana pesa zikaisha, yani hata kukua kupata chakula ni shida.
Sasa unaona pesa zinaisha.
Ai.
Kumbuka hata hizo za Boniface zinaweza isha.
Ai, huyo ako na mingi, haezi maliza.
Hiyo haziwezi isha.
Huyo haezi maliza pesa yake.
Pesa ziko.
Ui, pesa yake haiwezi isha, ulianza hiyo haiwezi isha.
Pesa haiwezi isha huko. Ile niliona huyo jamaa.
Ai, pesa. Hey.
Ni shemeji wa ukweli.
Kabisa mama, mlimuona aje?
Nilimuona mpaka roho yangu ikatulia.
Sisi mama, mwambie sisi hatutambuangi wanaume wana pesa. Mwanaume ni pesa.
Pesa kwanza. Mwanaume ni wallet.
Ehe.
Sasa ingine.
Umeelewa eh? Mwanaume ni wallet. Kama hana pesa akae aende mbali. Hmm? Anakuja kunati ni mwanamke, mwanamke mgani we? Si kwangu.
Hata mimi simjui na simtambui.
Unajua maybe inaweza kuwa ni jaribu Mungu anakupitisha, alafu sasa ifike mahali wakati utakuwa umemwacha kabisa apate zake.
Jaribu, jaribu mpaka anaishiwa.
Jaribu.
Mimi nitakuwa nakula nini? Kwanza hebu angalia juzi analeta watoto wangu hapa wamekonda. Nimewapatia yani nilimwambia nimewapea tu siku chache, kama hiyo DNA ifanyiki watoto wangu hata tutaenda kwa mahali tutaenda. Saa hizi sitanyamaza.
Hao wajukuu wangu na wataka.
Adeni inashughulikiwa. Ndio maana hujapata J hapa.
Mshughulikie hiyo DNA kwa sababu msipoishughulikia nitachukua watoto na hakuna kitu mtafanya wote. Kwanza nitakuwa mkali na nitakuwa mbaya sana.
Hao watoto na wataka.
Hakuna kitu mtaniambia nyinyi. Hebu hiyo DNA isipofanyika by this end of the week Mtajua mjui.
Hao wajukuu wangu na wataka.
Eh, mtajua.
Nataka niwaone, niko na siku mingi.
Mama anakaa na watoto wangu, ameninyang'anya watoto for long. Kutoka ile siku nilikwambia.
Hao watoto hata najua wamekonda, wako na uchafu, hata sijui wako aje.
Mtoto juzi alikuwa mgonjwa hapa. Imagine napigiwa simu na wamama naambiwa mtoto ni mgonjwa. Mtu anapeleka watoto, imagine, just imagine.
Na hawezi peleka mtoto hospitali, hata Panadol ya 10 bob hawezi nunua. Sasa huyo ni mwanaume wa aina.
Atanunua na anapenda kusaidiwa, atasaidiwa, nipe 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 nipe.
Na siku hizi anipigiangi sasa atafanya nini?
Saa hii kutoka aende Tanzania ana kazi gani? Afanyi kazi.
Eh, na angeenda Tanzania kuja na pesa, ningemkubali.
Mwanaume tu.
Lakini ile wakati alikuwa na wewe alikuwa anakutumia ile kidogo anapata.
Hakuna kitu alinitumia.
Yeye alikuwa anatumuitisha mamangu.
Eh, hata niliishiwa juu yake.
Eh. Anamuitisha. So, mimi nilikuwa namwambia sina pesa, sina pesa, sina pesa, lakini wapi nilikuwa najua niko na mwenye pesa.
Eh,
Ndio sasa ningemnyamazia, ningejua ningekuwa naona ah, huyu amerelax. So nilikuwa nanyamaza, namwambia sina pesa, sina pesa, sina pesa.
afadhali huyo mwanaume msichana wangu.
Ehe.
Kumaanisha ulikuwa unapenda Ayubu lakini tu huyu Boniface unapenda juu ya
Tulia hapo,
Huyo nampendea pesa.
pesa.
Ni kweli nampendea pesa kwa sababu naye ako nazo. Hata naye anajuanga. Namwambia ukiishiwa mimi siwezi kuwa na wewe, obvious. Nitakaa na mtu mwenye hana pesa tufanye.
hakuna haja.
Sasa wakati ataishiwa utaenda wapi?
Ah, mimi nitakuwa nishachuna za kutosha au unacheza na mimi.
Hata ishiwa. Eh, kwani
Hey! Nitakuwa nimechuna za kutosha. Eh? Hata niambia. Nitakuwa nimechuna za kutosha.
Aya. Asimpigie basi huyo Ayubu.
Huyu na yeye wacha mama tumuulize amechelewa wapi. Kutoka tumpigie simu alikuwa anafanya nini?
hebu mpigie.
Hebu kwanza nimpigie simu. Anashindia kukaa hapa, anafikiria hiyo masaa. Sisi tuko na hiyo time ya kumuongojea kweli.
Ruth, unafaa ujiangalie, uangalie nyuma yako na uangalie penye unaenda.
Oye, mimi by the way maisha yangu iko sawa. Hata sina shida na kitu chochote mimi. Maisha yangu iko tu sawa, na feel poa. Yaani na feel kila kitu iko right. Oya, wacha nikuite oya.
Ehe.
Uko wapi wewe? Mbona unatukalisha kalisha hapa kiajabu?
Niko nyumbani na ujaribu kuongea vizuri.
Niongee vizuri kivipi? Mamangu anakuongoja hapo, wewe unakaa huko kivipi? Ukifanya nini kazi yote hiyo? Unafanya nini?
Nimesema muongee vizuri kwa sababu mimi hapa niliwaambia nitakuja na muwe wavumilivu, ni lazima nije.
Wewe una aibu kukalisha mama mkwe wako hapa hivyo hiyo masaa yote? Ha?
Nimekwambia kwamba niko nyumbani na ninatayarisha watoto ili niweze kuwapeleka mahali huwa nawapeleka. Kwa hiyo muwe wapole na muwe wavumilivu, nimesema inakuja.
Watoto mama mkwe anataka kuwaona au mama nianze?
We lete hao watoto niwaone, niko na siku mingi bila kuwaona.
Unawata Unataka kuwatayarisha uwapeleke wapi na mama mkwe ako hapa anataka kuona wajukuu wake?
Wewe hapo unaongeaga vibaya, hebu pea mama simu.
Nimpatie simu eh? Simpatie, anaongea anataka watoto wake.
Mi nataka wajukuu wangu, wacha kuniambia naongea aje.
Eh.
Ndio nasema hivi. Niliwaambia kwamba
Anakata simu kwa nini? Kwani yeye ndio amepiga? Ho! Hebu niipige tena. Acha nisikie venye anasema.
Usimwongeleshe vizuri kama mtaka akuje. Ndio hata mtu akuwe na hiyo.
Tutamuongeleshaje vizuri? Harakishe, tulimwambia kitambo.
Na mnajua nyinyi ndio mnamhitaji, mnafaa mumbembeleze akuje hapa mki.
Tumpembeleze? Kwani yeye ni nani ndio tumpembeleze?
Hey! Mwanaume hana pesa atapembelezwa. Ingekuwa ni Boni tungempembeleza.
nasema,
Wewe unakata simu kwani wewe ulikuwa umepiga simu?
sikiliza, nasema hivi, niliwaambia kwamba nitakuja, muwe wavumilivu. Si nimewaambia kwamba ninakuja?
Utakuja kwani unakaa masaa yote hapa kuna mtu ako hapa kukuongojea?
Natayarisha watoto niweze kuwapeleka mahali huwa na waacha ili nije. Si nimeitikia kuja?
Wewe shosho yao anataka kuwaona.
Kwani sasa mimi si nimesema ninakuja?
Haya, harakisha maana tunakuongojea na uache maneno mengi wewe.
Alafu kiburi na madharau muache hiyo.
Hai, madharau gani unafikiria wewe utaongea kama nani? Mwanaume hana pesa. Hatutaki kuongea na watu hana pesa. Hebu harakisha ukuje.
Ninakwambia acheni kelele, acheni kelele kwa ofisi za watu, acheni kelele na muwe na adabu kwenye ofisi,
Kelele kwani ni kwako? Hapa si ndio uliona kama ni kwa Kanjo, sijui ni kwa Kanjo ama ni kwa chifu ama ni kwa kina nani. Hapa si ndio unaletanga makesi yako wewe?
na muwe na adabu, kwa sababu hiyo ni adabu mbovu.
Wewe na usitutukane, harakisha.
Wewe ndio una adabu kabisa wewe mwanaume. Una adabu. Wewe ni mwanaume mgani wewe?
Mwanaume hana pesa.
Na kwani huyo
Hatukujui, hatukujui. Hebu harakisha ukuje hapa.
Hata kamwe mi siwezi kukubali.
Sasa okay, mnataka nini? Unajua hata naweza nisikuje kwa sababu ya
Utaweza usikuje, tunakusubiri hapo. Acha venye unasema unaweza usikuje, tunakusubiri.
Na waharakishe, mi nataka kwenda zangu.
Na si tafadhali, hiyo ni lazima.
Okay, mpe ni nani yupo kwa ofisi hapo?
Wewe unauliza nini?
Unataka kujua nini ndio ufanye nini?
We kazi yako ni kukuja ama unataka aje?
Si mnisikilize, ni nani yupo kwa ofisi ama nisikuje? Ni nani yupo kwa ofisi?
Ati usikuje, si ndio? Sisi tafadhali. Unataka kujua mwenye ako kwa ofisi, ushike uongee na yeye basi.
Ayubu, Ayubu.
Haya haya, mpatie simu. Oh, shemeji.
Ni mimi niko kwa ofisi.
Okay, sasa ni hivi.
Mm.
Ninaomba hao watu wako, sijui kama utawaongelesha au huyo mama pamoja na nani na mama Jordan.
Ehe. Ehe.
Ninaomba kama utawaongelesha kwa sababu wameomba kuniona.
Mhm. Ndio.
Na kwa sababu wameomba kuniona, mimi sijakataa kuja.
Mhm. Ehe.
Umeona?
Yeah.
Na nilikuwa najaribu kuwaambia kwamba ninaandaa watoto ili niweze kuwapeleka mahali wanakuaga. Alafu maana sasa hivi hata watoto hawajaoga, inatakiwa niwaogeshe watoto.
Mm.
Watoto hawajakula, inatakiwa ni wakule ndio waende mahali na
Mhm.
Unaona venye unakalisha saa 9 watoto ama ni saa ngapi saa hii watoto hawajakula?
nikiisha wapeleka ndio nikuje. Sasa hayo makelele na matusi wanaanza kunitukana hata sijafika. Hebu nishauri ama nifanyaje? Nisije ama nifanyaje? Unajua mimi hata naweza nisikuje.
Ah, we njoo kwa sababu hiyo ndio imewaleta hapa na umekuja na makelele. Maybe ukija watatulia kidogo.
Hebu harakishe wewe, tunakusubiri hapa.
Na sasa hizo kelele, mimi sasa hivi hizo kelele sihitaji kabisa hizo kelele.
Mm.
Kama watakubali kutulia, na hiyo ni ofisi ya watu.
Wewe unaongea mingi wewe, nyamaza.
Ati tutulie, harakisha. Sisi tunataka kuishia.
Hey.
Ayubu,
Unaongea mingi sana wewe.
Ayubu.
Sasa ni adabu gani mnajaribu kuonyesha?
Unaharibu masaa yangu.
Unajua wanapiga kelele hivyo kwa sababu hawajakupata.
Ni adabu gani mnajaribu kuonyesha sasa?
Adabu gani? Hebu wewe harakisha hapo, acha kushindia mambo ya adabu. Adabu gani? Kwani wewe unajua mimi nakuanga nayo? Kwenda huko.
Okay, tumalize kusema hivi, tumalize kusema kwamba nakuja. Nipeni kama lisali moja, nitakuwa nimefika hapo, kwa sababu niandae watoto alafu ndo nikuje.
Harakisha.
Hey, lisali moja ni mingi. Ungeharakisha hata 30 minutes tunakusubiri saa hii.
Si nimesema hamna haraka.
Haina shida.
Lazima tumharakishe, yeye atatukalisha hapa kama nani?
Kwani tutashinda tukikaa hapa na sisi tunataka kwenda?
Ii? Kama nani?
Kwani hatuna mahali ya kuenda?
Uharakishe na shushu anataka kuona watoto wake.
Ni sawa.
Uharakishe, ukaa ukijua hawa watoto wangu usipoangalia vizuri, hey, nimekuharakisha sana.
Harakisha.
Hebu harakisha tukuje tuongee ukiwa hapa. Anashindia kukatalia watoto wangu, utaweza fikiria ni kama wa kwake.
Sasa mko hivi na makelele, mna expect kuja na watoto mkiwa mna makelele hivi ndio.
Kwani watoto wako na shida gani?
Watoto
Ndio nilisema mngembembeleza. Mnajua hata mkibembeleze mtu,
Tupembeleze mtu? Mimi nipembeleze mtu? Na ni mimi nilikuwa namlisha.
Hiyo time hatuna. Hiyo time
Hey, masaa ya kumpembeleza na miaka ya kumpembeleza imefika mwisho.
tushapita hiyo level.
Siwezi pembeleza mtu. Mwambie harakishe.
Hiyo level ishaisha.
Sasa yeye ni nani?
Kama ni Boniface, at least mtu anatoa pesa anakufurahisha.
Ningempembeleza.
Sasa mtu hana kitu, atakufurahisha na nani? Aende na huko. Ma mtu anashinda. Oh.
Siwezi, niko na stress mingi zake. Kila mara simu, usiku, mchana, nikiona simu yake najua tu ni mashida ananipea.
Saa yote simu anakupigia.
Kwani mimi ni mama yake? Hey.
Haizi kuwa mama yake. Imagine anashindia utakuwa mama yake wewe unaweza zaa mtu kama huyo.
Mimi siwezi zaa mtu kama huyo. Mtu hana chochote.
Mwanaume ni hera. Kama mtu wa mwanaume hana pesa, asonge mbele.
mnajua
Na maisha isonge.
Akanyange kubwa kubwa.
mngefanya hivyo wakati alikuwa anakuja kukuoa, umwambie wewe huna pesa, ajitoe tu hiyo mapema mapema kuliko kuishi na yeye hiyo miaka yote, alafu mnakuja kumfanya.
Alitudanganya akaniambia, mam, huyu msichana wako nitamtunza vizuri.
Mimi nilikuwa naishi na yeye by the way.
Lakini sijui maisha ilibadilikia wapi.
Wapi?
Shida ikaanza, hata hawakumaliza mwezi.
Sasa nitaanza kukaa na huyo mtu?
Lakini siliona Ayubu akikutunza vizuri, hata ile wimbo yake ya kwanza niliona ulikuwa ndani, ulikuwa umetunzwa vizuri, ulikuwa mrembo.
Nilikuwa na hata by the way, hata hiyo time hakuwa anajua kama nilikuwa na Boniface. Nilikuwa nacheza chini kama mimi.
Si afadhali hivyo?
Yeah.
Sasa unakaa na mtu wa kusaidia wa kufanya nini? Hata mimi nimezeeka lakini siwezi kaa naye.
Na by the way, kwa hiyo wimbo sijui hiyo wimbo hata alikuwa hata ni venye Boniface hajaiona na sikutaka ione.
Na si pia naona kuna video wakati watoto wako walikuwa wadogo, mlikuwa na Ayubu anakupigia gitaa hapo.
Lakini si wake by the way. Hawa watoto sio wake. Alikuwa anawapigia lakini si alisema tupige picha. So ningemkatalia.
Picha huwezi kataa.
Kumuonyesha tunampenda lakini hata hana sina mtu mwingine.
Lakini roho hakuna, unampenda hapa kwa macho.
Kwa moyo hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo asishindie oh, kelele mdomo mdomo mingi.
Hapo tupo nyumbani utakuja kuregret.
Nani? Ehe.
Hatuwezi, hatuwezi.
Mimi siwezi. Nakwambia hata Boniface pesa yake ikaisha saa hii. Pesa nishachuna ya kutosha kwake. Eh? Na hata nikamgawia na mamangu. Eh?
Unajua tumeona wangapi wamekuja hapa na bado hawakuja kuomba msamaha tu tena.
Msamaha mimi sitaomba.
Msamaha, sisi hatuwezi omba.
Msamaha gani sasa?
Huyu msichana wangu na vile akili yake mzuri.
Eh, sisi tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Eh?
Hey, hey.
Akili yangu si ya nini.
Sina mwingine ni huyu.
Eh.
Najua Boniface usiku mchana, kila mara ni Boniface.
Mama mwenyewe ananitambua. Eh. Mpaka mamangu mwenyewe ananitambua.
Nikuulize ma'am, kwa heshima tu, umekaa kwa ndoa yako miaka ngapi?
Hiyo sio maswali, niulize ingine.
Mhm. Eh, ako na ndoa, amekaa vizuri tu.
Mpaka saa hii uko na ndoa yako,
Usiniulize.
Eh.
lakini unavunja ya msichana wako.
Sio kuvunja.
Havunji, havunji.
Nikaa na
Anajua niko na mtu mwenye ako supportive. Boniface ako supportive. Anaangalia wazazi wangu, si kama Ayubu. Eh?
Ayubu kazi yake tu ni kurandaranda, anatoka kwa nyumba asubuhi anakuja jioni.
Boniface anajua ako na wazazi, niko na wazazi, anawakea.
Hakuna kitu ya watoto wanaweza kula. Za zote ni mamu, tutumie mamu, watoto wamefukuzwa shule.
Ehe.
Mi nitakaa hiyo maisha?
Hiyo haiwezekani mama.
Na ni yeye anafaa nisaidie.
Hiyo haiwezekani kweli.
Na anaishi na msichana wangu.
Fanyeni hivi, mimi hata sioni kitu ya maana tunaongea juu sasa Boniface hayuko hapa. Ah, si Boniface. Ayubu hayuko hapa juu kwa sababu ni yeye mlikuwa mnakuja kuona.
Hata wewe unaona unatambua Boniface. Boniface ni mtu ni msee wa nguvu bana. Eh, una confuse.
Nimeteleza ulimi mimi.
Eh, Boniface ni msee wa nguvu.
Nimeteleza ulimi.
Ah.
Nasema Junior Ayubu mlikuwa mtaka kuja kuongea na yeye, tumngoje tu akuje muongee na yeye ama
Akuje kwanza hata natuwestia time yetu. Sasa hii ni saa ngapi mtu amekaa tu. Hebu harakishe, harakishe.
mngojee juu lazima atayarishe watoto wake, na watoto wake anashughulikia.
Watoto na venye na wakatili watilia wa kutoka kwa mekondo wamewakondesha sijui kama nini. Ni kama hapei watoto hana matunda. Mamu amekaa wabadilika kubadilika. Si kama venye nilikuwa na wao.
Hao ulikuwa na wao walikuwa wazuri na afya mzuri.
Mtu anashindia kuficha ficha wacha kuja hapa.
Harakishe kukuja.
Unajua kikwetu, sisemi ni kikwetu, mimi nasema na apply pia kwa tribe zingine, but una kwetu sasa, mi nikiwa na mtoto alafu niende nicheze nje, alafu tena nikuwe na mwanamume mwingine, huyo mtoto atagonjeka.
Kungonjeka. Mimi obvious yeye ndio anacheza by the way.
Na atagonjeka. Na kwanza kwetu, na kwetu inakuanga serious mpaka naweza ua huyo mtoto juu ya tabia zangu mbaya.
Hakuna kitu kama hiyo. Mi sijui hiyo.
Hiyo ni ya kweli, lakini
Hiyo ni ya huko kwenu.
Sasa hakuna kitu kama hiyo.
kwetu hakuna. Hakuna,
Hakuna.
Haya.
hatujawahi sikia hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Inaweza kuwa unaweza pata maybe ni tabia zako zinafanya watoto wako wagonjeke.
Tabia gani?
Hakuna tabia zangu. Kwanza yeye si ndio ako na wao. Yeye ndio ako. Na mbona wao kwa anangojeka wakati nilikuwa na yeye? Na si nilikuwa na Ani.
Na saa hii wanangojeka.
Eh.
Mara sio homa, mara wanakohoa.
Si nilikuwa na wao, wao kwa wanangojeka, sasa hii wanangojeka kwa kipi?
Ulikuwa nao lakini si ulikuwa unaachia dada yako anawalea, lakini saa hizi unaenda unakuja unawashika.
Kwanza hiyo time nilikuwa nalala na wao, hata sasa hivi venye sina wao. Sasa hii sina, si ni yeye anaishi na wao, amejificha. Hiyo time nilikuwa nakuja nalala na wao. Hmm? Na ninaenda nakutana na Boniface.
Hawakugonjeka.
Hawajai ngojeka. Mbona sasa hii yeye akiwa na wao angojeke? Juu hana pesa, ni maskini.
Apei watoto matunda.
Maskini, umaskini wake ndio unafanya watoto wangu wangojeke.
Sasa huyo tutaenda mpaka wapi?
Atafute pesa, huyo mwanaume atafute pesa na achane na watoto wangu. Tunaweza mkosea hey. We. Mimi si ule mimi ni ule msee, ngoja ataona.
Sawa we. Acha tumngoje.
Tutamfikisha mahali atafikisha kwanza hiyo DNA. Ninawapatia hii wiki wasipoona wataniona mwenda wazimu.
Tutakuwa hapo.
Mimi nitakuwa mwenda wazimu asipo maliza hizo, sijui mtatoa wapi hizo pesa zenye mnashindia kuitisha pesa pesa pesa
Waende
Hiyo
pesa.
watafute mahali watatoa.
usijali, hata ni ishatosha, ishatosha, hata ni ndio nashughulikia hiyo, don't
Ama uze
Oh, ndio wanashughulikia, washughulikie basi.
worry. Eh, ndio nashughulikia.
waharakishe.
Wakuje, kichwa kimwanaume kitakuwa kinalia, "Ah, watoto nilikuwa nafikiria ni wa kwangu, Atatoa watoto kama hao wapi?
Mama.
Hey, mimi nafurahia tu nitakuwa unajua nitakuwa namkanyanga hapo mamu wewe.
Nakupenda msichana wangu juu unajua kucheza chini.
Nitakuwa namkanyanga na nitamkanyangia hapa ngoja tu.
Hakuna kitu atakuwa anaongea.
Na ikikuja the other way.
Ah, haiwezi kuja, si mimi najua haitakuja. Ha? Nitamkanyangia hapa. Na hata ikakuja, nitamnyang'anya watoto wangu, sitakaa na yeye simtaki.
Kwani hawa watoto wetu tutaenda, hawa wajukuu wangu sitawaacha. Mimi naenda na wao.
Na Mungu asaidie tu hata hiyo DNA kabisa. Hata hakuna sura yake itaonekana. Nitakuwa nakikanyangia hapa nikilia. Aniambie tu nimpatie watoto wangu, siwezi mpatia.
Akilia atalia machozi.
Apewe na nani?
Acha tungoje hiyo siku ifike kwa sababu saizi huwezi sema kenye utafanya. Hiyo siku ikifika ndio utafanya kenye utafanya.
Ngoja tu ifike. Haki, lakini nao wakichelewesha hivi watajua ajui.
Ifike.
So acha tumngoje. So guys, acha tungoje Ayubu akuje kwa sababu tukiendelea kuongea tu hapa tutaongea, tutaongea, tutamaliza. Nyinyi mkijisikia mnaweza kaa hapa na mimi mumngojee, mimi siwafukuzi, ama mtamsubiri popote
Tamsubiri, hatuwezi enda mahali.
Tuko hapa.
mtataka kumsubiri.
Kwanza leo sina haraka.
Mama, hata nilikuwa naenda kukuletea na soda. Wacha nikakuletea, sinajua chenye una kuwa na habari.
Natumianga.
Kata tu tumngojee.